Mimi sitokubali. Nitatimiza wajibu wangu. Tusidanganyane. Hawa ni tabia yao. Nimewakuta Temeke. Temeke wananchi wamelalamika hivi hivi. Wakasema hawa wanajenga barabara Makongo, wamekuja leo asubuhi. Wiki hiyo hiyo nikatoka kule nikarudi huko, wakahamisha vifaa Temeke wakaleta. Na hii ni tamaa ya kuchukua miradi mingi, alafu unaenda pale unapodaiwa sana ndo unapeleka hela. Wakinyamaza unahamishia kwingine. Kama unaambiwa kilomita 3 zilishamaliza matatizo, mbona hatukukuona kwenye hizo kilomita 3? Maana zote kilomita 4 si ngapi, kulikuwa na tatizo la fidia hapa, watu wameshaondoka. Hii taarifa haina tofauti, ni yani wanakopi na kupaste. Nilipoapishwa kuwa mkuu wa mkoa, nilipotaka ni hii, nilipokuja mwezi wa 8 ni hii, na leo ndo maana nimekunyang'anya, nikamwambia hebu nipe, ni hii. Kwa kweli mimi kama mkuu wa mkoa, kwa mara nyingine tena nilikuja nikasema sijaridhishwa, na leo sijaridhishwa. Mwenyekiti wa CCM hajaridhishwa, kila aliyesimama hajaridhishwa, wewe umeridhishwa. Wewe ni mtu aina gani? Mimi niwaombe tu, mimi nimeshakuja hii barabara kasha bilioni 8 kalipwa bilioni 2. Nimeshaona matatizo yake Temeke, nimeona hapa. Mi baada ya kutoka hapa nitaongea na mheshimiwa waziri mwenye dhamana. TANROADS si ndio mteja wenu? Nyie si ndio mmemwajiri? Sasa sisi tutatumia nguvu ya wananchi ambao ndio wenye serikali yao. Maana nyie mambo yakiharibika mtaendelea, sijui sheria, sijui nini nini. Sisi tuna matarajio na ahadi na wananchi. Kuna ajenda tuliwauzia, tuchagueni barabara, mtateleza tu hapa paka Goba safi. Alafu kwa staili hii wewe. Alafu wakati huo ukifika tumpe kazi mwenyekiti wa wilaya na wenzake kuja huku tuwatafutie maneno, alafu wewe umekaa tu. Hapana, lazima uwe umechukuliwa hatua zinazostahili.